Mikutano kadhaa imekuwa ikiandaliwa na serikali kupitia kwa machifu katika eneo hilo. Wamedai kuna njama ya kufurushwa kutoka katika eneo hilo.
Ile kitu tukiona namna hiyo, ndio sisi tuko na uoga, hata kila wakati tuko na uoga. Na kusema kweli, sisi tumepata mambo mengi sana hapa, na sisi si ati ni kuchochea mtu, si ati ni nini, ni vile tunaona.
Wenyeji wamedai iwapo mpango wa serikali wa kutoa hati miliki moja kwa kipande cha ardhi watu wote wanamoishi utafaulu, huenda familia nyingi zikakosa makao. Kwa sasa kila mtu ana sehemu ya ardhi yake binafsi.
Hivi tunavyozungumza, hiyo miaka ya nyuma tulikuwa tupimiwe, tungekuwa na title deed kila mtu yake, kama hawa watu wa Buguta hapa, kwa sababu hii ilikuwa ikuwe phase 2. So maombi yetu, kwa sababu hii ni government land, tunaomba kila mtu agawanyiwe, apimiwe shamba lake.
Naweza enda nikakopa loan, nikalipa, nikapatiana ile title yangu, nikasaidika kwa upande wa masomo ama kwa upande mwingine nimebanika. Lakini leo hii tukisukumwa kwa hii title moja, hakuna jinsi inatusaidia, kwa sababu mimi sitakuwa ninajua iko wapi na itanisaidia kwa upande huo.
Chifu wa eneo hilo amewataka wenyeji kufuata agizo la serikali, huku akitoa hakikisho kuwa hakuna njama yoyote ya kufurusha zaidi ya jamii 100 zinazoishi katika eneo hilo.
Wakati wowote the majority have it, ambao watavolunteer kuregister na wale ambao ni Wakasigau nao, sorry kwa kutumia neno, lakini indigenous Kasigaus have all registered and those who have not registered bado wanaendelea kujisajili.
Wakazi sasa wanaitaka serikali ishughulikie malalamishi yao kwa upesi na umakini. Ni dhahiri shahiri kwamba wenyeji wa hapa Kisimenyi katika eneo la ubunge la Voi wangetaka kuwa na hati miliki, kila jamii ikabidhiwe hati miliki yake. Joel Mburia, K24, Taita Taveta.